Ndio maana ukiangalia ndani ya mwaka mmoja nimeenda jela. Ndani ya mwaka mmoja nimeachwa na nimeacha. Mimi familia yangu wenyewe wote walinikataa. Jina langu naitwa Prophet Isaiah, mwanzilishi na msimamizi wa huduma ya Heaven Portal Ministry International. Huduma yetu iko Dodoma, maeneo ya Ipagala, Emmaus ya pili. Ukifika Emmaus ya pili, mataa njia ya kuelekea kwa waziri mkuu, fuata hiyo barabara ya kuelekea Mlima C, ifuate hiyo njia mita 400 kutoka barabarani, mkono wako wa kulia kuna Upland Lodge. Upland Lodge, nyuma ya Upland Lodge ndipo kanisa lilipo. Namshukuru Mungu, safari yangu ya kinabii, unajua watu wanavyosikia leo mimi ama prophet ni Prophet Isaiah Nazi, wanafikiri ni kumekuwa na mchakato mrefu, kumekuwa na safari ndefu kidogo. Mimi nimekuja kutambua kuwa ni nabii baada ni miaka 9 sasa, ni miaka 9. Mimi nimeanza kutambua au kuhisi ni muonaji au ni nabii mwaka 2012. Mwaka 2012, kipindi hicho nilikuwa na mwaka mmoja tangu nimeokoka. Nimeokoka mwaka 2011 mwezi wa 11. Na baada ya kuokoka mimi sikuwa na maisha ya kuigiza katika Ukristo. Nilitaka kunyosha kumtafuta Kristo, sikutaka kupinda. Prophet Isaiah Nazi amezaliwa mkoa wa Geita, wilaya ya Mbogwe. Ni mtoto wa nne kati ya watoto 10. So mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto wengi. Prophet Isaiah Nazi ni mtoto ambaye amezaliwa kanda ya Ziwa. Ni prophet ambaye amezaliwa kanda ya Ziwa, na nimesoma elimu yangu ya msingi katika shule moja inaitwa shule ya msingi Kungwigazi, mkoa wa Geita, wilaya ya Mbogwe. Nimesoma sekondari. Baada ya hapo nilijiunga na masomo ya chuo. Nilijiunga na elimu ya chuo, nimesoma Moshi. Prophet Isaiah Nazi sio tu kwamba ni prophet kwa unavyomuona. Mimi nimesoma chuo cha polisi Moshi. Nilienda kupiga mafunzo ya kiaskari, mimi nimepitia mafunzo ya askari, ni askari polisi. Nimefanya vyote hivyo, nimelitumikia taifa kwa kipindi hicho ambacho nasema nilimwacha Mungu. So baada ya pale nikasoma tena chuo cha Magogoni Dar es Salaam. Nimesoma chuo cha Magogoni Dar es Salaam, nimesoma Higher Standard Government Accounting. Baada ya kumaliza nikaendelea na kazi za polisi, na baada ya kumaliza chuo cha polisi niliajiriwa Dodoma. Nilipangwa moja kwa moja kazi yangu kuanza kufanya kazi ya kulitumikia taifa kama askari Dodoma. 2012 nakumbuka nilifunga mfungo wa siku 3, niliingia mlimani kipindi kile. Baada ya pale, baada ya kutoka mlimani, kuna kitu ambacho nikipokea mlimani. Kuanzia pale nilianza kukiwa na ibada, yani kanisani nilikuwa chini ya mchungaji. Nilikuwa kukiwa na ibada, ilikuwa ni rahisi sana kwangu kutambua majira na tabia za watu, hali ya hewa ya mazingira ya ibada. Kuanzia kipindi kile nilikuwa natambua, nikimwangalia mshirika mchungaji, najua huyu ana shida 1 2 3, 2012. So safari yangu ilianza namna hiyo. Baada ya muda nikawa ilipofika 2015 nikawa nimeenda shule, nikaacha vitu vya huduma vililala baada ya kwenda shule. 2019 nilipitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu ambayo kupitia hiyo changamoto ilinipush kurudi kwa Mungu. Na kuna mwingine anaweza akanielewa vizuri zaidi. Nilipitia changamoto moja ambayo sitoisahau kwa sababu ni changamoto ambayo ilinirudisha kwa Mungu. 2019, Sidhani kama itakuwa ni vema sana kuitaja hiyo changamoto, lakini nilipitia changamoto ambayo ilinifanya nimkumbuke Mungu kiasi kwamba ufahamu wangu ulifika mwisho kufikiri. Akili zangu za kibinadamu na kusoma kwangu na mafunzo yangu, nilifika mwisho. Ilifika hatua nikasema now I need God. Nilifika kipindi nikasema mimi ni yule ambaye ninaweza kutambua kinachoendelea. Nikasema now I need God. Nikakumbuka mimi nilikuwa na uwezo wa kumtazama binadamu, nikatambua anaumwa nini, anafikiria nini. Alafu kipindi hicho nilikuwa sina. Nikasema now I need God. Sasa niliposema now I need God, akili yangu ya kwanza ilisema ni cha kwanza ni kutengeneza mimi na Mungu wangu. So nilianza kumtafuta mtu wa Mungu anayeweza kunisaidia. At that time nilianza kutafuta wachungaji ambao walikuwa wamenizingira kwenye mazingira niliyokuwa naishi. Sikumuona mtu wa Mungu anayeweza kunisaidia. Walikuwa na makanisa, walikuwa na mabudu Mungu, lakini nilivyokuwa naingia kwenye lile kanisa, when I look at them, when I look at the pastor, naona pastor bado hajakuwa kunisaidia kwenye akili ambayo nataka niifanye duniani. So nilikuwa like a hovering spirit, nilikuwa kama roho inayozurura, inayozunguka, inayopita huku na huku. Na baada ya hapo nilianza kutafuta watu wa Mungu hata kwa njia ya mtandao. Mimi nimemtafuta, nimekuwa mwanafunzi, nimefuatilia sana mafunzo ya mtumishi mmoja ambaye alianza kwa kunisogeza kwa jina la Apostle Mtalemwa, mtoto wa Bushiri, Prophet Bushiri. Ana kanisa la ECG Dar es Salaam. Nilikuwa namfuatilia, lakini one day nilikutana na general mmoja kwenye kupita pita kwangu duniani. Nilikutana na general mmoja by the name of Prophet David Richard. That person, that man, that prophet, nilivyomwangalia kwa mara ya kwanza, nikasikiliza vile anavyotembea na Mungu, nilijiona mwenyewe ndani yake. Niliona kile ninachokitafuta kwenye maisha yangu ndani yake. Na kipindi hicho nilikuwa na doctrine za kidini na za kipasta na za kila namna. Nilikuwa niko makini sana kupotea na dini, kupotea na uraghai wa duniani. So nilikuwa nipo makini sana. Nimemfuatilia Prophet kuanzia 2019, Prophet David Richard. Sikuweza kwenda kanisani kwake, lakini nilikuwa namfuatilia. Nilikuwa nina hofu kubwa kwamba nisije nikafanya maamuzi afu then nikapotea. So nimemfuatilia Prophet kama unavyonifuatilia mimi wewe. Unahofia kwamba unaweza usipotee, unaweza ukapotea. So uko makini. So nilimfuatilia 2019, 2020 Prophet namfuatilia. 2021 Mungu aliruhusu nikutane na yule mtu. 2021 mwezi wa 9 tarehe 25 saa 2 usiku ndipo nilifanikiwa kukutana na Prophet David Richard. Nilifunga safari nikaenda kanisani kwake Dar es Salaam, ndipo nikakutana na nabii wa Bwana. Na hivi ndivyo safari yangu ya kwanza ya kutambua mimi ni nabii halisi. Mwanzo nilikuwa najua kwamba mimi ni nabii kwa kuona, lakini sikuwa na mtu ambaye ni mtu wa Mungu anayeweza kusema mimi ni nani bila kumwambia. So wengi waliokuwa nakutana na mimi walikuwa wanajua mimi ni nabii kwa sababu waliona ninachokifanya. But this man of God, Prophet David Richard, mara ya kwanza alivyoniona, mara ya kwanza amekutana na mimi, haya ndiyo maneno aliyoniambia.
The spotlights of heaven are on you.
Spotlights za mbinguni ziko juu yako sasa.
Taa za mbinguni zinakutazama wewe.
The spotlights of heaven are watching you.
Kalabosa. Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
You are truly a prophet.
wewe ni nabii kweli,
No lie.
Hakuna uongo.
That is why I invited you to the altar.
Ndio maana nimekualika madhabahuni.
You are my son, but yet you are also there is that son where I anoint you to be a prophet.
Wewe ni mtoto wangu. Unajua kuna yule mtoto ambaye nimekupaka mafuta, wewe ulizaliwa nabii.
You were born a prophet. It was good that you came to submit to this anointing.
Ilikuwa ni nzuri kwamba ulikuja kusubmit kwenye haya mafuta,
It was not a mistake.
haikuwa kosa,
Because the anointing you're carrying, it's strange.
maana upako unaobeba sio wa kawaida.
Sio wa kawaida. I'm seeing a strong deliverance anointing.
Ninaona upako wa deliverance wa hatari.
And the angel of the Lord said, Prophet of God,
Na malaika wa Bwana alisema, nabii wa Mungu,
give him the name of my, of, give him my name.
mpe jina langu.
I want to give you the name of your angel.
Nataka nikupe jina la malaika wako,
Because that's the only thing you need right now.
maana ndio kitu pekee unahitaji sahihi.
You are about to enter a dimension.
Unakaribia kuingia kiwango.
Kwenye mchakato wa kuanzisha huduma au kizazi cha kinabii duniani kwa kizazi cha siku za mwisho kama kizazi chetu, kizazi chenye ujeuri, kiburi, kizazi ambacho kimepotea, kimechukuliwa na kila aina ya upepo unaozunguka duniani, sio rahisi. Iko migogoro mingi sana ambayo iko changamoto nyingi mno. Mimi ni baada ya kuanzisha huduma nilifikiri ni rahisi. Babangu aliniambia kaanzishe kanisa hata chini ya mti. Mwanzo nilifurahia, lakini baada ya kuanza huduma mimi nilikataliwa na jamii inayonizunguka. You see? Jamii inayonizunguka ilinikataa. Marafiki niliokuwa nao wengi walijua nimepotea. Wale washirika niliokuwa nasali nao kanisa moja, wapendwa wa Kristo, wale ambao walikuwa wananiita prophet themselves, walikuwa wananiita prophet wao wenyewe bila mimi kuambia mwa prophet, wao walianza kuniita prophet. Lakini that day nimedhihirisha kilichoko ndani yangu, nao yule nabii wanayemuita kwa kutamka nao nataka aishi, walikataa. Ndio maana nimesema kanisa la Tanzania, kanisa na dunia leo, kuna vitu vingi sana. You see, wale watu ambao waliamini na kitu cha kimungu na uwezo wa kufanya kitu duniani, pale ambapo Mungu alitaka kile kitu kianze nao, huduma ianze kwenda mbele, wale watu walisema nimepotea, walinikataa, walinitenga, walinidhihaki. Mimi sio tu hilo, mimi nimekaa jela, nimekaa lock up 10 days, siku 10 nimekaa jela, sio kwa sababu ya nini, kwa sababu ya Injili. Nimeambiwa fanya hiki, nikasema sitofanya kwa sababu ya Injili, nitafanya 1 2 3. Nimekaa jela kwa siku 10 bila kuoga, bila kupiga mswaki. Unaweza usinielewe, unaweza ukaona kama vile vitu vinaendaenda uelewi, lakini tumepitia, tumelionja jiwe miongoni mwa mimi nashukuru kwa sababu miongoni mwa wana wa Mungu ambao wamepitia vitu ambavyo ni vigumu. Mimi familia yangu wenyewe wote walinikataa. Nilivyotembea na nguvu za Mungu kwa uhalisia, walisema nao umepotea, umemwacha Mungu, kwa sababu Mungu anayemjua ni Mungu wa viwango ambavyo vya kawaida vya Ukristo vya kawaida. Lakini mimi nimepitia vitu vingi, nimepitia changamoto. Kuna watoto wangu wa kiroho ambao nilianza nao kwenye huduma wakati huduma inakuwa, baada ya kupitia mchakato wa kufikia hatima ya huduma hii waliniacha, so waliondoka. Kila kitu ambacho kiliinuka kwenye maisha yangu ambacho nilitarajia, kila kitu kiliharibika, hamna kitu ambacho kiliinuka. So safari yangu kidogo ilikuwa na changamoto. Ilifika kipindi labda watu hawaelewi, nimeishi mwenyewe, nimekuwa peke yangu kwa muda tangu huduma imeanza. Nao tuna sio hata kabla ya huduma, nilivyodhamiria kwanza huduma, nilianza kupitia magumu. So ilifika kipindi binadamu nikaona ni changamoto, nikaamua kuishi peke yangu kwenye nyumba yangu peke yangu mwaka mzima na miezi mpaka sasa hivi na miezi, mwezi wa 7 ndio iliisha mwaka peke yangu alone. So nimepitia vitu vingi, changamoto ni nyingi, nimedhihakiwa, nimetukanwa, nimeteswa, nimetengwa.
Lakini at the end of day, kusulubiwa kwa Bwana Yesu ndio wokovu wa dunia. Kusulubiwa kwa kupigwa kufukuzwa kwa Musa Israeli, alienda jangwani kuandaa wokovu wa Israeli. Kufukuzwa kwa Musa Misri, alienda jangwani Midiani kuandaa wokovu wa Israeli nzima. So Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya maisha ya Wakristo wengi na wana wa Mungu wengi duniani leo.
Strong unction.
Kuna nguvu sana mahali hapa.
Isaiah, where are you? Come here.
Isaiah uko wapi?
Take the mantle.
Chukua hii manto.
The Lord says He is elevating your accuracy
Bwana anasema anainua shabaha yako, usahihi wako katika unabii,
in the prophetic. Your sharpness.
wepesi,
You shall see deeper.
utaona kwa kina.
The Lord says, you shall be known as one of the most accurate prophets
Bwana anasema utajulikana kama mmoja ya manabii wenye shabaha sana kwenye hii nchi,
in this country. And from today, that journey begins.
na kuanzia leo hiyo safari inaanza.
Can we pray in this house?
Kazi ni kwamba unavyokuwa una uwezo wa Mungu kukuamini, akukabidhi roho, nafsi ambazo zimeumbwa na Mungu, kama zimeumbwa na Mungu wako, the same God, akakwambia niongozee hawa watu walete kwangu. Mbali tu na hiyo, uwe na uwezo wa kuanzisha kizazi, uwe na uwezo sijui namna ya kuongea, lakini na uwezo wa kuinua kizazi, uwezo wa kukutana na kila shida. You see, hatuongelee tu habari ya kuwa na kanisa. Unavyokuwa na kanisa, watu wa rangi zote watakuja. You see, unavyokuwa unaanzisha kanisa, demons of every kinds they will fight you. Baada ya mimi kuwa prophet na kuwa nao na kanisa, demons those fighting prophets, mapepo yanayopambana na manabii, demons those fighting ministry, mapepo yanayopambana na huduma, all of them, hayo mapepo na mapepo yaliyoko kwa watu wote walioko katika huduma ya Heaven Portal yalianza kupambana na mimi. Nikiongelea spiritual, sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa kiroho anaweza kunielewa ninachokizungumzia, japo ningependa sana kugusa kimwili, kwa sababu nikienda kiroho unaweza usinielewe. Kiroho hali ni mbaya, kiroho inatisha. You can die in the spirit, you can die. Utapambana na mapepo ambayo yalipambana na Musa wakati anatoa watu Misri. Lakini physical, nimejifunza vitu vingi na mchakato ulikuwa ni mkubwa. Ni mchakato ulikuwa sijui namna ya kufanya, lakini mchakato wangu ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini namshukuru Mungu ambaye alinifanikisha. Namshukuru Mungu ambaye tulipita mwezi wa kwanza ulikuwa ni mgumu. Nimefanya ibada peke yangu. Mimi nimewahi kufundisha viti, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Mimi nimekaa kanisani, ninafika kanisani sioni mtu. Mimi nimehubiria viti, hakuna mtu aliyekuwa kanisani, mimi alone with chairs. Kuna kipindi nilikuwa napenda kuabudu, hatukuwa na mziki, hatukuwa na kamera. Simu yangu ndo ilikuwa ina play instrument ya kuabudu, my phone. So I was alone. I was crying alone with God. Alone with God. Now sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunaifurahia neema. Watu wanakesha kanisani, watu wanapiga simu kutoka duniani, kutoka nchi mbalimbali. They are calling the prophet, they are calling, wanahitaji huduma ya Mungu.
It's okay. Ninaifungua hatima yako. Ninaifungua hatima yako.
Amen.
Wakuachie.
Amen.
Yule mwanamke, yule mganga aliyezuia nyota yako anaifanyia biashara. Upanga wa malaika ukashuka kwenye kilinga chake.
Amen.
Wote na wakusanya enyi mizimu, roho Islamu. You see, I don't know how, but the jealous here.
Sijui ni kwa namna gani, lakini kuna wivu hapa.
The jealous here.
Kuna wivu hapa.
Na ikamata hiyo roho.
Amen.
Natuma malaika wa Bwana waingie kila himaya. Break the mighty name of Jesus.
Vunjika katika jina la Yesu.
You are free.
Uko huru.
I deliver your destiny, your star, your family.
Nimekomboa nyota yako, hatima yako na familia yako.
Go. Remember my word.
Nenda.
Go and do business.
Nenda na ukafanye biashara.
You have called to do business.
Umeitwa kwa ajili ya kufanya biashara.
Kwenye mchakato wa kufika mwaka mmoja haikuwa rahisi. Ndio maana ukiangalia ndani ya mwaka mmoja nimeenda jela. Ndani ya mwaka mmoja nimeachwa na nimeacha. Physical, kuna watoto wangu wameniacha. Na kuna baadhi ya watu wangu na mimi niliamua kuwaacha. Ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja kuna baadhi ya miradi ambayo nitakiwa niifanye. You see, mimi nitakiwa kwenda kusoma last year. Kabla ya kuanza huduma nitakiwa niende nikasome. Nitakiwa nikaongeze elimu. Niliacha kwenda chuo. Yote ile michakato. Niliacha kwenda chuo kwa sababu Mungu aliniambia fanya 1 2 3. You see, God aliniambia usiponiinulia madhabahu hamna kitakachozaliwa. Aliniambia hautopata chochote, hata hutonunua hata kuku. So kuna baadhi ya watu tuna agano kubwa sana na Mungu na tunafanya, sio kwamba tunajaribu, hatujaribu, tunafanya. We know what we are doing, we know our God, we know our creator, we know our elevator. So tunafanya kwa kuamini, nikiwa najua my God, kama niliamua kuacha 1 2 3 na neno lile lile kama la Petro, nimeamua kuacha, sijaenda kuongeza elimu yangu, familia yangu na baadhi ya vitu sitimizi kwa sababu ya Injili, nitapata nini kwako? So ni miongoni mwa watu kama hao. So mwaka mzima mchakato wake ilikuwa ni shida, ilikuwa ni changamoto. Kuna watoto wangu wameondoka, lakini kuna watoto wangu pia wengine wamekuja, wengi tu. Namshukuru Mungu. Wameondoka wengi, lakini wamekuja wengi na waaminifu. You see, nimepoteza vingi, lakini vimekuja vingi na vizuri. Nimepoteza kwenda chuo, lakini nimepelekwa chuo ya kiroho ambayo huwezi ukaipata kwa elimu ya dunia. God have become my teacher. Holy Spirit has become my teacher. Roho Mtakatifu amekuwa mwalimu wangu akinifundisha hekima na maarifa. Labda kwa kumalizia niseme, ndani ya mwaka mmoja Mungu amenifundisha namna ya kuishi na binadamu. Niliamini nimemaster akili ya kuishi na binadamu. Hapana. Mungu amenifundisha namna ya kuishi na watu wenye elimu ya juu, elimu duni ambayo watu wamesoma duniani, wenye elimu zaidi ya mimi na umri wa kunizidi mimi, na uchumi wao umeendelea zaidi yangu. So Mungu amenifundisha kuishi nao watu na kuhakikisha wanakaa kwenye level ya kumpendeza Mungu mbali ya vitu vyote. So nimefundishwa namna ya kumpokea mtoto ambaye ni jeuri, mtoto ambaye anakuja kwako kama parasite. Nimefundishwa namna ya kuishi na huyo mtu. Nimefundishwa, kuna vitu vingi nimepitia, nimejifunza vingi. You see, hauwezi kuwa baba. You see, mimi sio tu, mimi ni baba. Ni baba watoto wengi sana. Physical, spiritual, nina watu wengi. So Mungu amenifundisha vitu vingi kwa mchakato wangu wa mwaka mmoja. Umekuwa kuna mengi mazuri nimeyapata na mengi mabaya nimeyapata. Utakayeweza kupata neema ya kusikiliza video hii, clip hii. See, for you to walk with God on this end time is not easy. For you to walk with God, wewe kutembea na Mungu kwenye kizazi hiki cha mwisho na dunia ya siku za mwisho sio rahisi, haswa haswa ukiwa kijana like Prophet Isaiah Nazi, sio rahisi hata kidogo. Na neno moja aliniambia babangu wa kiroho, akaniambia, son, yes, follow your dream. Follow your dream. If you believe this is for you, do it. If you believe business is your dream, follow it. Do it. You see, ukiamini Mungu anaweza akakutumia.
Au ukitambua Mungu anataka kutumie, don't delay. Don't delay. Don't delay. If you believe Prophet Isaiah is your spiritual father, don't delay. Follow your father. Nilipokuja kugundua baba yangu Prophet David Richard ni prophet ambaye amewekwa kwa ajili ya hatima yangu. Sikusubiria, sikulala. Nilifanya maamuzi, nilimwona mtu, nalimwomba Mungu, naye Mungu akanitumia binadamu akanijibu. Nilimwomba Mungu naye Mungu akamtuma mtu mjumbe wake kwa jina la Prophet David Richard kwa ajili ya kusaidia hatima yangu, na nilipoamua kumfuata yule mtu, maisha yangu yamekuwa hivi nilivyo leo. So neno langu la mwisho ni kumtia moyo kijana mmoja ambaye anaona dunia imefika mwisho, Mkristo mmoja ambaye anaona hawezi akainua kizazi, anafika mwisho. You see, wengi mna wito, lakini shida ni kwamba ni unaanzaje, unatokea wapi, nani atakupeleka? Mungu yuko pale, yuko tayari kukupeleka, ila ni wapi, ni nani anayeweza kukupeleka? So nikutie moyo, uko mlango ambao unaweza ukainuka tena hata kama umekata tamaa. Mimi nilikata tamaa. Mimi ilifika kipindi hela ya kulisha chakula cha familia yangu nilikosa kabisa kabisa kabisa. Nilikuwa nashindwa kupata hata mlo per day, and still I'm working. Usifikiri kipindi hicho nilikuwa labda ninafanya kazi. Kama unaamini kufanya kazi ni suluhisho la kupata chakula, bado hujakutana na Mungu, bado hujakutana na adui. Mimi nimefanya kazi na nikakosa hela ya chakula, lakini kupitia hapo, kupitia changamoto hiyo, Mungu akaniinua. So naomba nikutie moyo mtu mmoja, kama ni kijana unatamani kumtumikia Mungu, kama ni mzee, kama ni baba, kama ni binti, una wito wa Mungu, una kitu cha kimungu, una maono unataka kuyapeleka mbele, sio tu kwa ajili ya Mungu, kuna maono ambayo unatakiwa uyapeleke mbele. Believe in Jesus. Believe in God. Mungu bado anawajibu wanadamu duniani. God bless you. Nakukaribisha Heaven Important Ministries International. This is the Prophet Isaiah Nazi, the son of Ambassador Prophet David Richard. I love you and shalom.